Basi tukae. Haleluya. Amen. Haleluya. Basi ni mchana mwema tena. Nitasema kwa sehemu ndogo tu, alafu baadaye nitatamani kama watumishi tuweze kukaa na kuzungumza. Sema kuzungumza, kuna mtu atakuwa na maswali, ana kitu anahitaji kufahamu kuhusiana na utumishi ama kuhusiana na eneo lake na mambo mbalimbali. Tutakuwa na nafasi hiyo kidogo, kwa tukakaa pamoja kama watendakazi, tuone tunasaidianaje ama tunazungumzaje, Roho wa Mungu akiwa katikati yetu na kutusaidia kutupanua tena ufahamu. Amen. Yeah. Basi tunaendelea na mahali tuliachia. Tunaangalia habari ya wito, hatujaondoka hapo, ambaye ndio nitaimalizia sasa, kwamba wito ni unaonekana katika utendaji wake. Udhihirisho wa wito uko katika utendaji, na kila mmoja anapaswa kuingia katika utendaji ili kudhihirisha wito. Usipoingia katika utendaji una hasara. Hata kama utaitwa mtumishi ni kwa hasara, bado utaitwa hivyo. Lakini udhihirisho wa wito unatakiwa uambatane na utendaji. Mimi nikisema mimi ni mwalimu, mimi ni mwalimu wa sekondari, udhihirisho wa wito wa utumishi wangu wa ualimu unadhihirika darasani kwenye kufundisha. Nisipofundisha hata nikajiita mwalimu mwalimu mwalimu, bado haijasaidia kitu. Amina. Na ndivyo ilivyo katika wito, kwamba udhihirisho huo unaonekana na kuthibitika ukidhihirika katika utendaji. Kwa hiyo nataka tumwangalie Daudi kwa sehemu ndogo, ambapo anaweza yeye akawa sehemu ya kutufundisha eneo hilo. Wako wengi ambao tunaweza tukajifunza, naweza nikawagusa pia, lakini tumguse Daudi kwa sehemu kubwa. Nitaomba John nisomee Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 32. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 32.
Maneno haya aliyosema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli, usizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alikuwa akija simba au dubu akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Amen.
Amen.
Amina. Umeona eh? Udhihirisho wa wito wa Daudi unaonekana hapo katika utendaji. Hata alipokwenda mbele ya mfalme, yani yeye alifika kupeleka chakula, hizi vitu bisi sijui nini nini vitu snacks kwa ndugu zake. Ndugu zake hawa ambaye Bwana ambaye alimwambia Samueli kwamba hakuna hata mmoja wapo hapo walikuwa jeshini. Kumbuka wale walikuwa wanatenda kazi mbele ya Sauli. Hawa kama familia hiyo ilivyokuwa, ndio maana walikuwa jeshini, kwamba walikuwa ni watenda kazi katika jeshi la Sauli. Kwa ni watu ambao walikuwa karibu na mfalme. Lakini sasa tunaona kwamba hawakuweza kufanya kitu katika yale matukano ambayo Mfilisti alikuwa akitukana taifa la Mungu. Lakini Daudi ambaye alikuwa porini huko, pamoja na kwamba ni familia moja, lakini hakuwekwa, kulikuwa na shida hapo. Sasa tuenda katika hiyo historia za huko, lakini Daudi hakuwepo kuwa mmoja wa wale ambao wako jeshini, yani kama ndugu zake, kama kaka zake walivyokuwa. Lakini yeye ndio ndani yake kulikuwa kumebeba, kulikuwa na wito kwa ajili ya taifa la Israeli. Kwa hiyo sasa akawa amefika nyumbani, babake akamwambia chukua hichi chakula upeleke. Kwa sababu wito ulikuwa ndani yake, ndio Mungu ilibidi atengeneze hiyo njia ili aende akatimize wito kule. Kwa hiyo akabeba chakula ndio akapeleka kule. Lakini sasa tunaona Sauli anakosa imani naye. Anakosa imani naye, anamwangalia anasema mbona wewe kijana mdogo sana? Mbona hivi? Mbona wewe unaweza kweli?
Ndio anamueleza kwamba bwana, mimi nishapigana na simba na nikamuua. Nishapigana na dubu na nikamuua. Kwa hiyo ule utendaji wa wito wake ndio unadhihirika sasa hapo, mpaka ndio Sauli anakubali kumruhusu kwenda kupigana na Goliathi. Sasa tunaangalia tunaona kwamba tumekuwa mara nyingi tunaona kwamba watumishi wengi ama tunatamani kuwa na majina makubwa. Wachungaji ama watumishi wengi hata watendakazi ndani ya kanisa, na ndio maana kunakuwa na vitu vingi vya ajabu ajabu. Sidhani kama naweza kuingia huko ndani sana kuzungumza, lakini tutakuja kujifunza baadaye tu kwamba kuna vitu vingi unakuta kwamba unaweza ukalea mtumishi, Mungu amekuonyesha kwamba kuna kitu ndani ya huyu mtoto ama ndani ya huyu kijana, ukalea ile huduma, baada ya dakika 2-3 ameona anaweza kukemea pepo pale, mabega yameanza kupanda, tena wewe sio kitu wewe, ana huyo anaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya ni matatizo na mnayafahamu, nafikiri ninaposema sasa mnaelewa namaanisha nini. Kwa hiyo sitaki kuingia huko ndani. Huyo anaenda sasa, anaona kwamba naye anaweza kuongoza kufanya hivi. Alikuwa anakuja ibadani, anakuwa mtendakazi mzuri, tuseme kwamba alikuwa anaongoza vitu fulani kanisani, ama alikuwa anafanya hivi, unaanza kumuona haonekani. Kwamba kiburi kinaanza kuingia ndani yake kwamba kwani lazima nifanye pale bwana, mimi Mungu ameshaniita mimi ni hivi na hivi na hivi. So anaenda anaanza vitu vyake kule, ama anaenda hivyo atakavyoenda huko, lakini anaenda kufanya. Huyo mtu hajatendea kazi wito wake. Kwa nini hajatendea kazi wito? Yaani utendaji kazi wake ama anaokwenda kufanya hautokani na wito ulioko ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu pale yule mtu yuko kwa ajili ya kukuza na kuinua ule utumishi na jina lake, lakini sio wito. Kwa sababu wito, ili uweze kuinuka na kutenda kazi, unakutaka ushuke chini, uende chini kwanza, unyenyekee. Kwamba hakuna wito unaodhihirishwa na Mungu ambao kama haujaweza kushuka chini. Yaani kutokea kushuka kwako ndipo Mungu sasa anakuinua. Lakini kule kujiinua wewe mwenyewe ni kwamba bado haujatambua aidha wito wako ama umeutambua lakini umeshapotea kwa namna moja ama nyingine, unakuwa wakati huo hautendei kazi. Sasa tunamuona Daudi hapa alikuwa kwa Sauli, sasa ameitwa, ameenda, maana amesema bwana kuna kijana huyu amesema hivi na hivi, mtoto wa Yese amesema anaweza kufanya hivi na hivi. Huyu Mfilisti huyu anaweza akampiga. Lakini ukiangalia kulikuwa na jeshi kubwa liko pale. Mfilisti anakuja anatukana, wananyamaza kimya. Lakini Daudi anakuja na historia ya kwamba alipigana na simba, alipigana na dubu, na anaelezea alipopigana naye. Yaani wito lazima ubebe ushuhuda. Wito lazima unabeba ushuhuda kwamba mimi jamani nathibitisha Mungu ameniita. Kwa nini? Kwa sababu ya hiki na hiki na hiki. Kwa mfano nitasema mimi Arusha, Mungu alisema nijengee mahali pa kuweka miguu yangu. Miaka imepita. Sasa mimi nikasema Mungu, mbona Arusha kuna makanisa mengi? Akasema kanijengee mahali pa kuweka miguu yangu. Miguu yangu hilo jambo mimi lugha mimi sikuweza kuielewa. Unajua wakati mwingine Mungu anapozungumza unakuwa wewe huelewi. Basi nikapuuza kwa miaka mitatu hivi, napiga chenga napiga chenga, mwisho mpaka nikakamatwa kweli, tukaenda nikafanya. Sasa hapa akaniambia nijengee madhabahu. Si unaona ni maneno mawili tofauti. Ina maana kazi ni tofauti. Kazi inayofanyika kule ni tofauti na kazi inayofanyika hapa ni tofauti. Nijengee madhabahu yangu. Sasa katika kupambana nasema madhabahu jamani, kujenga sasa mimi nilikuwa nishasema jamani mambo ya kujenga tena hapana. Kwa sababu unaona najua mwenyewe mambo ya kujenga, niseme tu hivyo. Nikasema hapana. Lakini tumeenda Mungu tukaanza ile na mwisho nikasema nikipata hiki tutafanya, tunajikusanya tutafanya. Tukafika kwenye msingi, tutakwenda hivi, tutakwenda hivi, tutakwenda hivi, tukafika hapo juu. Nilivyoangalia huku juu nikasema sasa basi yatosha. Mimi nikasema hatutaweza, hatutaweza, hatutaweza. Katika kusema hatutaweza nikaweka makaratasi. Hivi mnavyoona paa hapo juu ni makaratasi yametolewa huko juu. Tuliweka makaratasi. Nikasema tutaabudu na makaratasi huko juu. Kwa sababu gani? Nasema wito unaambatana na ushuhuda. Tukasema kwamba hatuwezi. Siwezi. Tulikuwa na mabati machache, akajitokeza mtu akatupatia mabati yake. Yakatosha upande huu wote. Kukabaki huku. Kukakaa, kukasimama sana. Kukasimama muda mrefu sana. Kukasimama, kukasimama, kukasimama. Baadaye nikasema sasa Mungu, mimi nilishatoa tamko tokea prayer summit ya mwaka jana. Tukiwa hapa tuko kwenye simu, nikasema lazima tutafanyia hapa. Maana pale tulikuwa palikuwa pembamba size ya hii carpet. Kwaya wakisimama hapo wana banana hata hawezi kucheza vizuri. Nikasema jamani, mwaka ujao mtajimwaga. Tutakuwa pale.
Lakini kwa vipi sijui. Na nikasema pia wakati wiki mbili zilizopita, miezi miwili, nikasema prayer summit ya mwaka huu tutakuwa hemani. Hatujui hela zinatoka wapi, lakini tumeenda Mungu akatuangalia upande mmoja. Nikasema sasa basi na itoshe. Mimi naenda kukopa, nikachukua makaratasi. Karatasi za leo nyeusi hizi hapa, kwanza leo zinaandikia mate hizi hapa. Tukapachika huku juu. Makaratasi yenyewe nimeenda kukopa dukani. Pachika huku juu, siku hiyo atokea asubuhi. Nilipofika jioni nikakuta wamepachika, nikasema asante Yesu, tuna mahali pa kukaa ndani. Si mbona mvua isitunyeshee, tutakaa. Kesho yake asubuhi nimekopa, nasema ngoja nikatafute hela kulipa. Natoka ndani, natoka mlangoni, na kuna ndugu yangu mmoja anatoka naye nje, anaingia, yani anakuja kwangu sasa, anaingia ndani. Unaenda wapi? Nimebeba posho, sema naenda maili moja, naenda kutafuta hela. Za nini? Tukaanza kuzungumza sana. Sasa nimekopa vitu vya watu, nataka makaratasi. Akasema mimi nimetoka huko. Kumbe yeye amekuja akapita moja kwa moja huko. Akakuta yale makaratasi. Bwana akasema naye. Kwa hiyo akaniambia tena nipe lift, nenda kununulia mabati uwezeke. Mimi nikampa lift kweli, nikaachana naye, mimi nikaendelea zangu. Kwa nini? Kwa sababu mimi si tumaini, yaani mtu yeyote aliyebeba wito mbele, tumaini lake huwa haliko kwa mwanadamu. Ndio maana huwa linabeba ushuhuda, ndio maana kusema hivyo. Amen. Lazima wito wako ubebe ushuhuda. Na ili ubebe ushuhuda, tumaini lako lazima liwe limesimama kwa Mungu peke yake. Mimi nikamwacha huko, mimi nikaendelea na mambo yangu. Nikashangaa mchana, lori watu wanahangaika wanahangaika, mabati haya. Nikanyamaza, wakaleta fundi wao, wakatoa. Makaratasi nimekopa hata kulipa sijalipa, yashang'olewa juu. Ndio haya hapo wakakatakata haya hapa, mengine ndio hayo tukaziba hapa. Akasema Mungu atatutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakaezeka wakamaliza. Kwa hiyo wito, kwa sababu gani? Mimi nilisimama kwa uaminifu kufanya kile ambacho Mungu alitaka nifanye. Kwa hiyo mimi nikasema siangalii hili wala lile. Kama nitakula mchicha, kama tutafanya hivi, tutashinda njaa, tutafanyaje na hivi itakavyokuwa. Lakini mimi nitaanza, nitafanya. Na katika hilo ushuhuda umetokea. Amina. Ushuhuda ukatokea. Nikasema si tushapata paa chini, sisi tutakaa kwenye mchanga. Tulikuwa tukae kwenye mchanga tu hapo chini, udongo. Wakatokea watoto wangu wa kiroho. Mimi siku zote wanasema huduma ya Oak Mission imevuka mipaka ya kidini. Sisi hatuko kwenye dini, tulishahama huko. Kusema sijui dhehebu yangu, mtu wangu, huko tulihama, sisi tunapeleka watu mbinguni. Hatuna mahali pa kukusanya watu, tunawapeleka wapi? Kwa hiyo sisi ni watoto kule KKKT. Mimi ni mlezi wa kwaya pale maili moja. Wale watoto wangu wakaja wakasema, mama, hatuwezi kuziga hapa, ni nyumbani kwetu. Hatuwezi kukuchangia pesa, tutakupa 50,000 ama laki. Sisi tuna mafundi kwenye kwaya yetu. Wewe tafuta simenti tuje tukuwekee zege hapo chini na plasta. Haya, sasa natafuta, nikasema basi hiyo tutafanya baada ya prayer summit kwa sababu sasa sitaki usumbufu na sina hiyo hela na basi. Katokea mtu, naona mtu kuu naenda zangu kwenye ibada nini? Niko na fundi naenda kupima simenti zinatakiwa ngapi? Nikasema haya kwa hili mimi naenda. Sitaki kusema. Wakaja zao huko, mimi niko kwenye ibada. Wakatoka zao wakaenda kesho yake, pokea mifuko 20 ya simenti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watoto wangu wakaja wakafanya zile. Sasa mtu akiona anasema jamani hao watu wana hela, wana hakuna kitu. Ni wito uliobeba ushuhuda. Amen. Wito uliobeba ushuhuda. Amen. Kwa hiyo wito uliobeba ushuhuda unazaa udhihirisho wa ule wito. Yeye aliyesema nijengee madhabahu mahali hapa, alijua anataka kufanya nini. Alichokuwa anatafuta kwangu mimi kama kiongozi ambaye niliyesimama, alikuwa anatafuta kule kushuka kwangu, kunyenyekea kwangu na kukubali kwangu. Kwa hiyo nilipokubali pasipo kutazama kibinadamu. Mara nyingi sisi kama watumishi wa Mungu huwa tunaanza kuangalia hali na mazingira zilizotuzunguka. Alafu tunaanza sasa itakuwaje, itaendaje, itashukaje, sijui na nini. Tunaangalia vitu vingi ambavyo katika hivyo tunapoteza dira. Lakini kumbuka tokea asubuhi tumeanza somo letu tukisema una focus, unatazama mbele. Kwa hiyo unapotazama mbele ni kwamba unatembea katika ule wito wako ambaye lazima ushuhuda uzaliwe pale ndani, lazima uzaliwe. Kule Arusha aliposema nijengee miguu pale, nitengenezee mahali pa kuweka miguu yangu. Nikawaambia vijana watenda kazi kule, jamani, tulipewa mahali pa kuabudu, nako pia nako ni wito uliobeba ushuhuda. Ulipofika wakati wa kuondoka akasema nendeni sasa mahali fulani kwa Mrombo kunaitwa. Nikamwambia vijana nendeni kwa Mrombo mkatafute eneo. Na hatuna pesa. Tulimaliza prayer summit, tulikuwa kwenye, tulifanyia Arusha wakati huu. Tumemaliza sasa. Kaambia nendeni Arusha mkatafute nini? Wakaenda. Wakaja na dalali kabisa. Pahali pakapatikana wakaja na dalali.
Wakasema ipo panauzwa hivi na hivi. Nikasema nendeni mahali ambapo watu hawajafika, kwa sababu nilimsikia Roho Mungu akisema nendeni mahali hamna watu. Wakasema sasa itakuwaje, watu tutawatoa wapi, sijui na nini na nini na nini. Wito unabeba ushuhuda, na ushuhuda ili uweze kutokea inabidi pasiwe na kitu ndipo patengenezeke kitu. Kwa hiyo Mungu aliposema nendeni mahali ambapo hakuna watu, alitaka kujenga ushuhuda katika wito ule ambao aliokuwa ametuita kwao. Tukaenda, nikamwambia nendeni, Mungu akifika mahali watu watakuja tu. Wakaenda, tukapata mahali. Nikasema hapo mahali huyo mtu mwambieni sisi ni kanisa na hatuna pesa, tutalipa kidogo kidogo mpaka tuweze kunini. Akakubali. Uzuri alikuwa ameokoka na huyo baba mwenyewe. Tukalipa kidogo kidogo, ikatuchukua mwaka mzima mpaka tunamaliza. Tukamaliza. Tukawa tumeomba na tunaenda hapo, kulikuwa hakuna, ulikuwa ukisimama hapo unaona mpaka huko, nafikiri kwa mfipo unaweza kuona. Kulikuwa hakuna kitu. Ni kwa Masai, hamna chochote. Sasa amekata, ndo anakatakata viwanja viwanja anauza. Tukapewa pale mahali. Tukachukua sehemu ndogo. Nikasema jamani tutakuja kuongeza. Mwaka tumemaliza, nikasema sasa napata nguvu. Kwa sababu mimi natembea katika imani nyingine ambayo ni ya tofauti sana. Sio hii ya kuomba Blue Band na mkate hapa. Mimi nilienda, sikuenda, vijana ndio walienda. Mimi tulikuwa tunatafuta hela na kulipa, napeleka, tunapeleka sasa haya, mtu sio ameleta fungu la 10, haya hizo wanalipa 50,000, 20, 30, ngapi mpaka zikafika hiyo milioni 1 na sijui mpaka ngapi. Sijapaona hapo mahali wala sijafika. Sijui ni pazuri wala ni pabaya. Lakini ni mradi tu huku ndani kulisema ndio hapo basi. Tukanini. Ndio siku sasa naenda, tumemaliza mwaka mmoja na nikasema jamani nimeenda Arusha sasa, nikasema twendeni pale mahali. Yule mtu akatuongezee sasa eneo lingine ili tuanze kulipia tena. Tumefika pale, watu wengi ndio wamekuja sio kuja kupata kukatiwa viwanja. Yaani kitendo cha sisi kuchukua pale mahali, lile eneo liliisha siku hiyo lote. Ndio nikawaomba jamani, naombeni hapa msipeane kwa sababu sisi tunakuja kupalipia. Ndio tukakatiwa, kwa sababu nikasema mkitupatia eneo lingine haitatusaidia, sisi tunataka eneo la kuunganika. Ndio wakatupatia. Tumefanya hivyo pale, watu kulikuwa hakuna nyumba hata moja. Kulikuwa na nyumba moja tu ya ajabu ajabu ya baba mmoja, na kibanda chengine kilikuwa hapo, ni mtu nafikiri alikuwa ameshanunua kwa mbali kidogo, ameweka tu, Wasomali walikuwa wamekaa pale wanalinda kiwanja. Baada ya mwaka mmoja, mwaka wa pili ni mtaa sasa hivi. Yaani sisi mpaka nilienda mimi nilipotea. Kwa sasa sielewi tena ni wapi, kwa sababu nyumba zimejengwa kila mahali, watu wako kila mahali, na sisi wakati tunaenda pale kukiwa mbuga hivyo. Mimi nilisema Mungu ndo ameshatangulia hapa. Lakini anayekuja hapa aelewe kabisa, awe ni Muislamu, ni Mhindi, anaabudu Mungu gani, ni mganga, ni mchawi, sijui, aelewe kabisa Mungu Jehova alishatangulia hapa. Na ili kuthibitisha kwamba Mungu alishatangulia hapa, tunaweka kibao barabarani, hatujajenga. Tukachukua bati, mabati haya. Tukachukua tukaandika haya, kipande tukaandika. Tukasema ni ndio tumeandika. Tukaandika Oak Mission Ministry, hema ya utukufu. Tukaweka barabarani pale. Tukaweka vitatu vilikuwa na hapo nje. Hapo hapo kwenye kiwanja tukaweka ili anayekuja kununua karibu yetu ajue anakabiliana na Mungu pale. Kwa hiyo kama yeye ana miungu ajue amejiandaa vipi kukaa na Mungu karibu. Mtu asije akasema mnanipigia makelele, ni ulitukuta. Ulimkuta Mungu hapa. Kwa hiyo usitupigie kelele wewe. Wewe ndio kama unataka hama, lakini ulitukuta. Amen. Kwa hiyo tukasema sisi tunatangaza, tuwaweka taarifa kila mahali wajue kwamba Mungu ashafika mahali hapa. Anayelia tayari kuja aje. Watu waliuza viwanja vyao, wengine walinunua wakauza, wengine walishindwa kukaa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika yote hayo ni nini nataka kusema? Sasa hivi ule wito wa kumjengea Mungu mahali pa kuweka miguu umezaa ushuhuda mkubwa sana mahali pale. Eneo lile limejaa na sasa hivi hakuna, huwezi kupata kiwanja. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba hakuna kiwanja tena mahali pale. Na wakati huo ndio ilikuwa watu wanaombewa. Sasa wito lazima uzae ushuhuda. Daudi alikuwa na kitu cha kuweza kuzungumza kupitia wito alioitwa, kwa sababu ule msukumo aliokuwa nao ndani wa kukabiliana na Goliath ulikuwa ndio wito wake. Kwa sababu ndio msukumo aliokuwa nao kukabiliana na simba na dubu, kukabiliana na adui. Ndio maana Daudi alivipiga vita sana, alikabiliana na maadui sana, kwa sababu ndio ulikuwa wito ulikuwa ndani yake, kwa sababu ndani yake ulikuwa na ufalme na utawala, umiliki. Kwa hiyo alikuwa mtu yeyote ambaye amekaa vibaya anashughulika naye, anamiliki. Huo ndio ulikuwa wito wake wa kifalme. Kwa hiyo yeyote ambaye alikuwa anasimama vibaya mbele yake, kwa maana hiyo ilikuwa lazima ashughulike naye. Kwa hiyo pale mahali Wale kina nani ndugu zake Daudi na jeshi zima walikuwa wamekaa, wito wao wameshaufukia ndani, hakuna kitu wanafanya. Lakini Daudi anasema hapana, mimi kuna wakati fulani wanyama walikuja kuingilia wanyama wa baba, lakini mimi nilishughulika nao. Sikuruhusu wanyama niliokuwa na wafuga wachukuliwe na simba ama waliwe. Sasa ukiwa na wito ndani yako, alafu ule wito ukautanguliza mbele, utakuwa na uchungu wa uzazi kila wakati kwa ajili ya wale watu walioko nao. Leo hii tunaona kabisa kwamba watumishi wengi, wachungaji wengi hawana huo uchungu. Wana kitu wanakitafuta kutoka kwa watu wale, pesa ndio wanaotafuta. Kwa hiyo mtu anaangalia, nitafanyaje niweze kumkamua huyu mtu? Yaani aingie mtu mwenye pesa hapa sasa, mpaka watumishi wenyewe wataanza kugombana, kila mtu anataka kuwa karibu ya yule mtu. Kisa ni nini? Kila mtu anataka awe karibu yake ili apate pesa. Wengine watajifanya sasa hata wameshakuwa mabodyguard wake, kila mahali wanakaa kwenye gari yake wanazunguka tu kwa hapo kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yote hiyo ni kwa sababu ule wito aidha umefukiwa, haupo. Lakini mtu huyo huyo ni mchawi ambaye mnamgombania mkae karibu yake. Lakini kwa sababu wito sasa haupo tena ndani, hamuoni ule uchawi, mwaona pesa. Umeona sasa? Sasa mtu yule anaenda jehanamu, lakini wito umefukiwa ndani. Watu wanaishi tu wanafanya vitu vya ajabu katika society, yani katika kanisa, jamii ya Kristo ama jamii ya Bwana wa Mungu. Lakini wito wowote ukifika mahali ama ukiona mtu, hiyo ndio tabia alikuwa nayo Daudi. Yeye amepeleka, alikuwa sio kwamba alikuwa anaenda jeshini, anapeleka chakula kwa ndugu zake. Anasikia mtu anatukana, anasema ndio mambo gani haya? Na nyinyi mmekaa hapa. Ndugu zake akamwambia, na wewe acha, umezidi kelele. Akasema kelele gani? Nyinyi mmekaa hapa, mtu anatukana Mungu. Ni kama vile sisi tunakuta unapiga kelele, unasema kwamba hivi, kwa nini watu wanafanya hivi na hivi na hivi? Mwingine anakushangaa. Unanishangaa nini? Tafuta wito wako uliko, ufukue, hautanishangaa. Utaungana na mimi, tutaenda pamoja. Amina. Kwa sababu hicho ndicho ambacho kilichokosekana sasa hivi. Na watumishi wengi sana, mtanisamehe, lakini wengi wamelala kama wale nini jeshi la Sauli. Lakini tunamuona Daudi hapa, ushuhuda wa kwanza ambao umezaliwa ni kupiga wale dubu na kuwaua, dubu na simba, akawaua kabisa. Kwa sababu hiyo picha anaitafuta kwamba aliwezaje kung'ang'ana na simba mpaka akamuua, anasema tu nashika ndevu zake, sijui nafanya nini, I don't understand, sikuelewa. Lakini ukweli ni kwamba kama tulivyosoma kwenye Biblia, alishindana nao na akawaua na akawalinda, akawakinga wale wanyama wasiliraruliwe na adui. Leo sisi ni watumishi wa Mungu, tuwasimama madhabahuni. Kila mtu anajivunia kanisa alionalo, anajivunia wingi wa watu walionao. Lakini uwezo gani ambao ulionao, ama unatumiaje wito wako kuzuilia watu wale wasiraruliwe na shetani? Tunakuta tunafuga watu ambao ni wazinzi ndani ya kanisa, ni waizi, lakini dhambi hizo hazikemewi. Hazikemewi ndani ya kanisa kabisa. Unajua kabisa huyu ni mwizi, unajua kabisa huyu ni mzinzi, unajua huyu ni nini, lakini kwa sababu fulani fulani kwamba unaona kwamba atatoroka, ataenda, alafu mimi nitakosa watu, wacha tu nifukie fukie, wacha nifukie fukie. Lakini Daudi hakufanya hivyo. Alizuilia wanyama wale wa baba yake. Kwa nini? Kwa sababu alijua kwamba nimebebeshwa dhamana. Wito manake ni kubebeshwa dhamana. Unabebeshwa dhamana kwa sababu utumishi tulionao haujabeba dhamana. Wito ulio ndani yangu ndio umebeba dhamana, kwa sababu nikitenda kazi kwa ule wito nilioitwa nao, yani kwamba mwito wangu ndio huu, ndio nikautendea kazi. Kwa mfano mimi sasa, mimi napenda kutoa mfano kwa sababu naweza kuielezea vizuri kwa sababu inanihusu. Mimi nimepewa watumishi kuwasimamisha, kuwaimarisha, kuwafundisha, wakafanye na wao katika sehemu yao kama jinsi Mungu alivyowaita. Yaani vile vipawa ndani vitafufuka, vifufuke. Kama mtu alikuwa amelala aamke. Kama wito wake ulikuwa umekufa uinuke. Amina. Atoke aende akafanye kazi kwa ushindi mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hicho ambacho kilichowekwa ndani yangu ndicho ambacho lazima nikiachilie, ikiwa ni sehemu ya kuzuia sasa wale watumishi wasiraruliwe na adui shetani, wito wao ukaibiwa na wao wakabaki watupu. Sasa ili sasa wito ule uweze kufanya kazi, yanipasa kusema kweli. Yanipasa kusema kile ambacho kitawasaidia, kitawasimamisha. Amina. Ili wao sasa waweze kufanya Kile ambacho walichoitwa kufanya.
Amen.
Nikikurashia hapa na nini, utaenda kweli utafanya, lakini hautafanya, utatoka kapa na unaweza ukapata kesi kubwa sana na Mungu, na mimi pia nikawa mmoja wapo. Sasa tunapoangalia wito tunaona kwamba ni jinsi gani ambavyo Daudi alibeba ile dhamana vizuri sana mpaka akariski maisha yake. Kwa hiyo tukizungumza habari ya wito, ni wakati wa kuriski maisha yako. Wito unakupa wewe kuriski maisha yako. Mtu anayejivunia utumishi wake, anajivunia utumishi wake, hawezi kuriski maisha yake. Lakini kwenye wito, na wito hata siku moja haujivunii. Kwa hiyo mtumishi yote anayejivunia, na hii wala sioni aibu kusema, mtumishi yote anayejivunia utumishi alionao hajatambua wito wake. Kwa sababu wito huwezi kujivuna kwayo.
Amen.
Yesu Kristo hakujivunia ule wito. Alikuwa kila kunapokucha analiangalia lile kusudi la msalaba.
Amen.
Anaona kabisa kwamba mimi naenda, lakini kuna mahali napaendea ni pachungu pale mahali. Hata ilipofika wakati wa kusogelea pale, akaanza kujitenga na watu wake. Anaenda kwenda kuomba, maanake moyo ulikuwa unaanza kuhangaika. Kwa hiyo wito unakuingiza mahali ambapo sio pa kustarehe. Kama Jumapili uliingiza ibada, umeenda kuamsha mapepo, Jumatatu ndio wataamka na wewe ndio umelala sasa. Unapokuja kukutana nao tena, wale watu washapinduliwa pinduliwa wote. Yesu asifiwe sana. Kila mmoja ana matatizo yake.
Amen.
Kila mmoja ana matatizo yake. Kwa hiyo hakuna hofu katika hilo. Hakuna kusema kwamba sijui mimi leo hivi, mimi leo hivi. Mimi nisikilizeni niwaambie. Mimi hata nakosa lugha ya kusema, lakini niseme tu kwamba nisiende sana mbali. Hakuna hofu kwenye kazi ya Mungu ama kwenye wito. Hofu iko kwenye utumishi, lakini haiko kwenye wito. Lakini kwenye wito kuna utendaji yake. Kwa sababu nikisema watu tu, labda nasema habari za wachungaji, inawezekana umebebeshwa dhamana ya kitu kingine katika utumishi wako. Lakini kile ambacho umebebeshwa dhamana kwayo ili uweze kusimama nacho, lazima uwe wewe ndio watchman wa hapo mahali ama wa hilo jambo. Haupaswi kulala. Haupaswi kulala kabisa. Haupaswi kulala. Wewe ni mchungaji, wewe ndio wa kwanza kuingia kanisani na wa mwisho kutoka. Yaani wewe ndio unafungua mlango ili utengeneze mazingira, na wewe ndio utayafunga yale mazingira watu waende salama. Lakini leo tunao watumishi ambao wanasubiri kwanza watu waingie. Sasa yeye ndo anakuja, ni bosi anakuja kuwahubiria. Mambo gani haya? Huo ni utumishi, sio wito. Wito ni kwamba kila anayekuja, jicho langu lazima nimtazame anapoingia. Lazima nimuone anapoingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio wito ambao tunaozungumza habari zake. Sasa Daudi alisimama bila kujali hatari gani anakabiliana nayo ya simba. Wewe niambie leo, hata kama wale ng'ombe ni wa kwako wewe, wachana kwamba ni wa baba, uone simba utasema na ale hizo ng'ombe mimi. Unasema na ale hizo ng'ombe nimemwachia nyama mimi naenda zangu.
Amen.
Utakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Daudi akasema hapana, hakuna mnyama hata mmoja. Nilitoka na ng'ombe 50, nitarudi na ng'ombe 50. Kwanza ili aweze kula hawa wanyama aniue mimi kwanza. Kwa hiyo akasema mimi nitakabiliana na simba. Kwa hiyo shetani unasimama sasa wewe kama kiongozi, kama mtumishi, kwamba wakati unamwona shetani anafuatilia, ananyemelea watu, unasimama wewe mahali palipobomoka. Sasa utakunywa chai saa ngapi kwenye hoteli? Utatembea saa ngapi? Watu wanakotembea. Saa zote utakuwa uko macho wewe kwa ajili ya wale watu. Utumishi ni dhamana. Na kwa sababu ni dhamana, hakuna mbeba dhamana hata mmoja. Ndio maana nilikuwa namsikilizaga mfanyabiashara huyu Mo siku moja, alikuwa anafanyia interview akaelezea. Akasema mimi sina nafasi. Si mnamwona tajiri sana. Mtu mwingine anafikiria kwamba yule ana hela bwana, yule analala. Ndio halalagi sasa. Saa 11 yuko macho, saa 10 yuko macho. Anajua thamani ya ile dhamana alionayo. Sasa sisi wito ndio unaojua thamani. Utumishi haujui thamani. Utumishi mimi nitakuja hapa nitahubiri, nitamaliza, mkielewa haya, msipoelewa haya nimehubiri. Lakini wito unabeba yale madhaifu sasa yanayokufanya wewe ushindwe kuelewa. Kwa hiyo wito ndio unabeba sasa. Sasa unahakikisha kwamba huyu mtu haelewi, inakuwaje mpaka asielewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi wakati mwingine hata kanisani niko very tough. Niko very tough. Nje tunaweza tukazungumza tukacheka, lakini tukishaingia kwenye area ya kazi Mimi nabebaga sura nyingine.
Amina.
Hata kama ni kitu gani, mimi Roho wa Mungu akishasema hivi na mimi nitakukazia